Kujifunza somo asubuhi ya leo. Kama unaandika, andika kufufuka kwa Yesu, ushindi kwa kanisa. Kufufuka kwa Yesu, ushindi kwa kanisa. Kufufuka kwa Yesu, ushindi kwa kanisa. Haleluya. Haleluya. Kufufuka kwa Yesu, ushindi kwa kanisa. Kabla ya Yesu kuja duniani, kabla ya Yesu kujitoa kwa ajili yetu, kabla ya Yesu kuja kufa msalabani, kabla ya Yesu kukubali kushuka duniani, tulikuwa gizani, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa hatuna msaada, tulikuwa hatuwezi, tulikuwa tumejaa dhambi, tulikuwa tumetengwa na Mungu. Mungu alikuwa hawezi kututazama kwa ajili ya maasi yaliyokuwa yamejaa duniani. Tulikuwa gizani, tulikuwa hatuna msaada, tulikuwa hatuwezi kuomba. Dunia ilikuwa imetekwa na adui. Shetani aliweka utawala. Mwanadamu alikuwa hana mawasiliano na Mungu, alikuwa amefungwa. Lakini baada ya Yesu kukubali, maana kikao kilikaa mbinguni, Mungu Baba akauliza, ni mtume nani duniani aende ili aweze kumkomboa mwanadamu, ili aweze akaniletea mwanadamu, akanipatanisha mimi na yeye. Yesu akasema, nitume mimi niende, niko tayari Baba yangu, nitakwenda kumfia mwanadamu, nitakwenda kumkomboa, nitamtenga na dhambi, nitamnunua kwa damu ya thamani pale Kalvari. Yesu alikubali. Na Yesu aliposhuka duniani, alikuja katika hali ya ubinadamu, alikuja katika hali ya ukawaida, akauvaa mwili akaja duniani. Alipofika duniani, akakaa duniani, akaishi, lakini maisha yake yalikuwa yamejaa utakatifu. Shangilia Bwana. Haleluya. Haleluya. Hata namna alivyozaliwa, hata namna alivyoishi, hata wakati ulipofika wa kusogea kwa ajili ya mateso, alikuwa anajua. Akawaambia wanafunzi wake, nitakamatwa na kuteswa, lakini baada ya kifo changu siku ya tatu nitafufuka na ushindi utakuwa umepatikana. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Alipokufa siku ya Ijumaa, siku ya leo Yesu amefufuka. Ushindi kwa ajili yako, ushindi kwa ajili ya kanisa, ushindi kwa maisha yako, ushindi kwa watoto wako, ushindi kwa walio hai. Haleluya! Kifo cha Yesu kimeleta ushindi. Maisha yetu yalikuwa hayana maana. Tulikuwa hatuwezi kuongea na Mungu, tulikuwa hatuwezi kupiga magoti, tulikuwa hatuwezi kusema na Mungu. Waliokuwa wameruhusiwa kuomba ni wale makuhani tu. Ilikuwa ukitenda dhambi, anayekuombea rehema ni kuhani, na unatoa sadaka nzito, ndipo utakapokubaliwa rehema. Lakini leo tunasamehewa, tunarehemiwa kwa damu ya Yesu, na Yesu ameshinda, nasi tu washindi. Wachawi hawana nguvu, kila kitu hakina nguvu, kila kitu hakina nguvu, laana hazina nguvu. Yesu ndiye mwenye nguvu, na kwa kupigwa kwake kanisa limepona. Kwa kupigwa kwake tunatembea kifua mbele. Kwa kupigwa kwake wachawi hawana nguvu. Kwa kupigwa kwake mauti haina nguvu. Kwa kupigwa kwake tunasema Yesu ndiye mkuu peke yake. Tangu nimeokoka sijaienda kwa waganga wa kienyeji. Tangu nimeokoka sijaivaa ilizi. Tangu nimeokoka sijaita waganga wazindike nyumba yetu. Tangu nimeokoka sijai kuwa na wasiwasi. Ni kwa sababu Yesu Kristo amekuwa mlinzi, amekuwa tabibu, amekuwa ngojezi, amekuwa mpiganaji, amekuwa baba. Hatuendi kwa waganga, hatuendi kuagua, hatuendi kulindwa nao. Kwa kupigwa kwa Yesu Yuko na wewe.